Yo yo yo, ni kijana wenu tena hapa, au mzee wenu tena hapa Kai. Tumefika bana
Sawa, it's your boy AOS 254. Tumekuja tena, ukishatuona hapo unajua sisi ni wazee, tumekuja kuwapea busara.
kabisa.
Halo. Leo tuko na mgeni hatari sana.
Na tuko na nani?
Lakini kwanza before mgeni.
Tuko na headboy. Headboy lazima ongee kwanza.
Uza. Leo naitwa Hakim.
Aha.
Leo hata sitaki kuongea mambo mengi sana. Twende nayo, twende tukiwa tumeenda.
Uliambiwa ni headboy.
Kuna watu wananiita head boy, wengine fat boy.
Vichwa vya habari.
Ni maumbile hiyo.
So tuko na guest. Unajua guest?
Hatari.
Kijana, mwangalieni vile anakaa. Cheki. Amekaa ipo tunakaa, unajua tu ni ya mtu serious.
Ni ya bosi.
Hadi unaona kicheko yake, kicheko inakaa eh.
Wewe una pesa unapiga kicheko huko ni kama landlord anataka kukufukuza.
Kama hiyo ni ya mtu ana pesa.
Hey, guy.
Jandua poa.
So acha
Acha ajiintroduce manze.
Naitwa GG, G2. Naitwa G2. Mi ni former outgoing SG wa JKUAT. Na tujibambe.
Yeah, manze.
One.
mmesikia tujibambe, tujibambe. Na hajatuletea nini soda, hajatuambia tujibambe. But
Ule ile ishaisha.
ni sawa manzee. So kama mlivyosikia, huyu ni GG.
Kwanza before tuendelee niulize headboy, nasikiaje kukua karibu na power?
Eh. No, hata nime
Ume make it
Ni
Ume make it.
in life.
bado.
But hiyo bedha tangu nifikie hapa tu nimekuwa nikicheka cheka. Nikakumbuka happy are the poor. SG hajacheka tangu tukuje hapa.
Unacheka, mnacheka.
Happy are the poor.
The poor.
Happy are the poor.
Hey.
SG hajacheka ni.
Sasa unaona sisi nacheka, watu wanakuwa na pesa wanachekanga pia sometimes. Unaona?
Wewe uko hapo. Landlord atakufukuza.
Happy are the poor. But unajua pia kuna ile story ya ukikuwa na pesa kila kitu hadi bila kuongea watu wanacheka sasa. So wewe I think imekuaffect.
Kabisa.
Ulikuwa unacheka cheka tu hapa.
Cheka tu na cheka.
Mimi kitu najua tukitoka hapa tutakuwa mabosi.
Naweza cheka, naweza cheka.
Mabosi.
Leo nasuka SG kidogo.
Sasa acha SG atuambie vizuri. SG inamaanisha in full na entails nini kwa
Kiongozi.
Shukran. So SG ni Secretary General. Kazi yetu ni kukula pesa ya wanafunzi. Kuna pesa hapo kwa school fee na kwa imeandikwa inaendanga kwa student union. So huwa tunalipwa na pesa yenyu.
Kabisa.
Walai nimependa tu venye huyu boys ako honest, walai.
Ako honest man.
Kabisa, kabisa. Hata hafai kuwa outgoing, anafaa kurudi.
Arudi aendelee kutuongoza.
Kabisa.
Kwanza sasa hivi venye naenda kumaliza. Na ananirudishia yangu.
Yeah.
So mzee
Hizo jo ishaenda.
Ushasema manze.
Hizo jo
ukisema
Kutoka hapo ni mpaka police station direct.
so ni
hawezi kusaidia.
JJ, si ndio?
Sawa, nitaenda Kitui basi.
Ni GG wewe.
GG.
G2, yeah.
Sawa, GG.
Hiyo kichwa kubwa yote lakini unasahau kusema
Kushika G.
Hajasikia bado.
GG.
Ah, wewe ni outgoing, ushakaondokea.
Bado.
Bado hujaondokea.
Ni kama mwezi mmoja hivi.
Alafu uondokee. Mimi hata sidai ku waste time, nadai kuuliza swali. Kuna board wewe inasimamilia class reps.
Change topic.
Ah, hapana, hapana, twende hapo, twende hapo, twende hapo.
Bado anafaa
Class reps.
Kuna board inasimamilia class reps.
Yeah.
Inaitwa aje?
Jay Cooker.
J Cooker.
Wanapikanga.
So, J Cooker.
Ona walinunua gas. Hadi hebu toa mkono. Amechafuka akibeba gas.
Wewe uroga.
Ejikuka.
So board ya class reps inaitwa J Cooker. So kumaanisha we kaa SG ukipiga hesabu yako, kuna pesa huo unatenga iende kwa class reps.
Story ya class reps ni kubwa. Kuna jamaa anaitwa, ni rafiki yangu anaitwa Karumbu. Mzee ameongeza kilo.
Karumbu. So swali yangu ni na ni serious. Mbona hakuna class rep hufikiwa na hizo do at the end of the day? Hizo do ziuendaje?
Hiyo ni idea.
Kwanza mimi niko na machungu na wao.
Huu ni class rep by the way. Hizo do ziuendaje?
Huyu.
Acha tusikie.
We ni class, oh, pole pole.
At least
Ziufikia board ya J Cooker.
Kuna kuanga na pesa ya class reps.
nimekupata wewe.
J Cooker wanapewa share yao.
Oh,
Zilipeanwa alafu mimi kwenda kuchukua. Nikaambiwa siko kwa system. Nilienda department kwenda kukataa.
We ni student. Unakuwa student wa JKUAT?
Hujaniona?
Na ni class rep.
Ana, si nimedhani unakuanga tu kwa hii podcast.
Oh, Hata mimi ni mwanafunzi.
Huyu tunakwanga naye huyu.
Ni class rep bana.
Oh. Ya, labda nini, labda system ilikuwa na error.
Bado masomo ni bag.
But kuna rafiki yangu anaitwa Kadhungu, think hadi anataka kununua shamba pahali.
Hiyo na 1500 yangu.
Pesa za class reps. Tupatie rough, tupatie estimation.
Hiyo ni sawa.
Class rep anafaa kupata ngapi per month?
Ah, class rep hafai kulipwa per month. Think ni per semester.
Per semester anafaa kulipwa ngapi?
1500.
Hapana. Haya, hiyo ni sana. 4 months 1500.
1500.
Wa wa wa
Kuna venye
Class rep ni kazi ya
Ni
wa.
kanisa.
mingi, ni mingi.
kuna venye
Ni
Ni mingi.
na wale kuna venye
Lakini unajua kuna ma class reps madem hadi wahitajingi pesa za JKUSA.
hapana, kuna venye sijui anaficha white hapa.
Hii inakuwa na story mingi. Pesa ya class reps, though mara mingi ina fall under academic secretary. Kuna body inaitwa JKUKA na mwenye ako in charge anaitwa ni jamaa fulani wa Kored, rafiki yangu pia. So yeye ndio ako in charge of pesa za class reps, but pesa zenyu sijuangi kwenye huwa zinaenda.
Huwa zinafika JKUKA kwanza.
I think mingi huwa zinafika juu nakumbuka tuli budget last year kulikuwa na 800K.
Inafaa kuendea class reps.
Ilikuwa inafaa kuendea class reps. So I think ndawapea namba ya rafiki yangu wa academics.
So tunafaa kupata huyo wa J Cooker.
Tupatie, nipatie.
Unanipatia?
Huyo atanipatia.
Tunafaa kupata huyo wa J Cooker.
Saa.
Akipotea kesho.
I think next time nitakuja na yeye. Inakaa
Amazing, amazing.
Saa.
pesa ya class reps. Wewe ni class rep?
Huyu anakaa class rep kweli.
Ay, class rep.
Hizi ni gani?
Sawa. Wa masomo ya ulimwengu.
Usi class rep.
Wa masomo ya ulimwengu.
Huyu hawezi.
Usi class rep.
Hadi kama ni mimi naacha tu kusoma. Kama ndio class rep.
Hatutaisoma semester yote.
But the class reps inakuwa na story mob. I think ni best to invite academic sec aelezee.
Hiyo tutalink.
Tutamwita.
So mimi niko na swali SG sasa ina like kazi ya SG inakuwa gani? Kazi ya SG.
Kukula pesa.
Kula pesa. Kuna ile, and then kuna hii pesa yenye inatokanga nje ya shule pia. Labda ni ya kazi ingine, so hiyo ndio tunapea students. Kuna student center. Student center iko chini ya SG, si entirely because tunashare na finance. So kuna kazi mingi, but majorly ukikuwa SG utakuwa unapata mshahara.
Manzela ndio ulifanya kazi safi. Sijui ni kazi safi yako ama ni ya nani? Lile student center ile naona sasa hii.
Baidha.
Iko fiti, kunakaa
Lakini saa shida ya students ni mtavunja tu hizo viti mpeleke kwa place ya inaitangwa aje, scrap metal.
Kwanza sijaielewa ni aje ukienda nini? Ni ukohes. Hakuna kiti ya chuma huku na hiyo ya kukalia. Sijaielewa msee ung'oa hivi ama ni nini? Hakuna kiti huku na hiyo stuff ya nini?
hata acha hiyo. Kuna ingine hapo eti waya za stima.
He.
Mtu ashachukua. Ameenda kuuza. Sasa surely ndio hiyo sasa ndio saa eti.
Inatolewangu ikiwa live ama ikiwa ishazimwa?
Hadi hatuelewangi hizo vitu.
Ai, kwani zinazima.
Cheki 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 cheki. Eh?
Una
Na sasa hiyo mtu anatoa hata si engineer wa electricity.
kitu inakwanga ukienda Kore
Ni student wa human resource.
Project management.
unapata sawa sasa ndio wametoa hizo vitu hizo manini. But ukienda Koes unapata sana hizo viti za chuma sasa.
Ai, ngori.
Unashangaa huyu si engineer.
Madaktari wanaulizana nini na viti za chuma?
Mimi nashangaa na yeye ni daktari. Na yeye unafika Kore unapata ni jamaa wa nini? Staff na finance, entrepreneurship. Unapata anashika stima, anafanya nini nayo?
Huwa anakuja mpaka Corpus. Mtu wa biology ashangoa hiyo waya. Na iko live.
Hebu tusikie by the way, sijatuambie. Wewe unakula ngapi per month? Kamshahara kako polite.
Hadi si mob. Think around 11.
11K.
11K USD ama Kenyan shilling.
Wetu ume by the way inaweza kuwa USD.
Mnadhani iko na do mob? Student leadership haina do.
Bana, naonanga ni kama wamepiga 60K.
Ah, easy. 60K unless unaiba.
I think basi
Si kuna oh, okay, hapana.
unless
Kuna mtu alinunua academy hapo.
amesema unless unaiba.
Demi.
Na at the end of the day wanaiba.
Damien. Obvious. Ah, sawa. Kwa
11.
Hey, kuna watu wanaiba.
Lazima hii ni Kenya.
I wish ningepatana nao mapema.
Hebu nikuulize.
Lakini sasa ni wewe.
Lakini najua huyu jamaa anakuanga mtu ametulia, najua hawezi fanya vitu kama hiyo, si ndio?
Kabisa. Kabisa, kabisa, kabisa.
Praise the Lord.
Unajua mimi nilikaa hivi. Cheki, hiyo isipotelee tu chini.
Mafans, oh, director utakata hapo.
Tunakusikia, tunakusikia.
Ungeachana eh.
Niko na swali hivi. Acha kwanza nianze na hii watu wametulia. At the end of the day watu huko wametulia, kina Dennis Itumbi, kina SG, ni watu wengine tu wanakuanga wakikupigia mahesabu za minus na ujui.
Kinakai
Hesabu ina kila mtu hapo alipita hesabu.
Sababu za minus.
hauelewi pia hiyo. Hauelewi.
Ai, ati sikufikia hesabu.
Na ndio unataka kuwa class rep.
Acha niulize, ukichaguliwa mlikuwa mnashindana na nani na Mengo?
Eh, Mengo.
Oh, Mengo ni alikuwa against you, si ndio? Ni criteria gani walitumia wakakuchagua?
Mm.
Kuna kuanga na public votes
Ina okay, kukua yani hadi kuna rafiki yangu fulani hapo school rep wa SBS, shule huyu jamaa ni class rep.
kwa SG.
My good friend.
So kunakuwa na criteria ngumu, ukipata sup huwezi kuwa student leader.
Walai.
Sasa hapa sidhani kuna mtu anaweza kuwa student.
Ai, nani?
Ai, kila mtu ajiongelelee.
Unafikiria si ni wewe?
Ni mimi tu.
Nitoe transcript.
Wewe peke yako tumekwambia wewe.
Mnge agree mbele ya kamera sasa.
Wazee tuwale tu wazee nimepoa.
Hatuwezi hiyo, hatuwezi fika pamoja.
Alafu nasikianga kuna hii story ingine like mtu anaweza ekewa supu.
Baiva, twende hapo.
Uchujwe.
Nime interact na system ya JKUAT kuwekewa soup, siwezi sema ni impossible lakini ni ngumu. Kuna marafiki zangu washai jaribu hivyo, lakini kuna vile hao watu wanaogopa administrators because anything ikileak kuna watu wengi sana wanaweza enda home. So kabla mtu atamper na system, acha kuweka, kuna watu wanajaribungi kutoa. Kabla utolewe ni ngumu sana.
Yeah.
So unless hizi zinaitangwa SDGs. Si unajua SDGs?
Hebu tuambie vizuri.
SDGs.
SDGs.
We T na D hadi tulia.
I mean, nafikiria mambo sustainable development goals.
Zile
Ah, wewe.
sexually transmitted grades.
Oh, hey.
Oh.
Ni hizo tu zinafanyika.
Ni wabaya.
Okay.
Hebu tulia. Ati kuna kwanga na sexually transmitted grades.
Uko hiya.
Achana na huyo. Huyo.
Ah, huyu ni wa
Haelewi hizi vitu.
Tulieni,
USIU.
Oh, ah, hiyo relate. Kuna hizo vitu
So, siele, tuguzie ni hiyo kitu sexually transmitted grades. Kumaanisha kuna mdada tu fulani anaweza peana punyero na apewe grade safi, ama mnamaanisha nini?
sio inafanyika.
Mdem tena.
Huwa inafanyika?
Na amesema ni madem peke yake.
Sijaisikia boys ame.
Kwani unakuwa dunia gani wewe?
Oh.
Kuna tulieni.
Ah.
Au maleko anikuja hadi wasiniekee grade au madhe tu wakam tu hadi niko free.
Ni washosho buda. Ni washosho. Ingine afadhali tu usome. Lakini zinakuanga, so in place of soup mingi inakuanga ni dem achop the whole sem, lala na leki inapita.
Bana kamini tu. Sio kitu iko.
Iko.
Wengine hata wafanyangi cut kwa pass list tuko hapo.
Mimi niko na
Kuna watu na atapata
Okay, sasa nikuulize, kuna hii story ingine like hii fulani ulitrend Kenya mzima, wakakujua pale umefanya kazi.
Manze.
Oh.
mzee
Mzee mwenye maploti anaitwa Dr. William Samoei Ruto. Pale ukamtoa jasho.
akasweat akasweat.
Hiyo confidence ulikuwa umetoa wapi?
Ile ilikuwa story ndefu pia.
Ulikuwa umepiga 1 2 1 2.
Hapana, mi kwanza swali ni ukifanya hizo move zako, ukifanya hizo move zako, hakuna kitu ilikuwa ina click like wewe unaweza kosa kuona kesho.
Ndio imeshika.
Utapotea.
Ai.
Unaweza kosa kuona kesho.
Hii maisha ujuangi kwa utafika kesho.
Haujuangi.
Unaweza kufa leo.
Kukufa ni once, ndio?
That's why the I don't know nani C S G
Unaweza umwa na ile paka ya Nyakach.
SG.
S G.
Uko na SG.
Wisdom, wisdom, unaona? Wisdom. Na amekaa na wazee.
Kesho si assured, unaweza toka hapa ukiwa umelewa uanguke hapo chini.
So after kuchallenge hivyo,
Sawa, sawa, hiyo ya kulewa ambia huyu.
Ndio nimemwangalia. Nimemwangalia, unaona kuna bandage kwa kichwa.
Ah, iza manze. Iza.
ati kesho unaweza lewa. Ona tena umeacha SG hangi, shikilia SG manze wakuone manze.
Nimelipisha, umeona hiyo?
Ati kesho unaweza lewa uanguke ukose kuamka. Hebu bedha nikuulize, nani huyo alisue JKUAT?
Hey. Naitwa Thiong'o.
Anaitwa Thiong'o.
Anaitwa Thiong'o.
Alienda?
Alipeleka shule koti.
Aha.
Saa, okay, ni story ndefu pia. Lakini Ako masters. Hakuna msee ako masters ashaivai tena. So kuna vile kuna watu wako comfortable naye kuvai.
Okay.
Kuna rule inasema mtu wako masters hafai kuvai tena.
Lakini
Hiyo ndio shida ya constitution, iko na loopholes mingi sana.
sasa
Kwa hivyo hakuna mahali imesema watu wa masters wako.
Haijasema explicitly, lakini kuna rule fulani inaitangwa 12 month rule.
Eh.
Like lazima ukuwe umekaa shule for at least 12 months na lazima ukuwe umebakisha 12 months ndio umalize shule.
Wow.
Sasa kitu funny, Thiong'o ndio aliandika hiyo constitution.
Aha. Sijajua hiyo.
Oh.
Ya 12 months na
bro.
Ni yeye alisaidia kuandika hiyo constitution.
kubakisha
So tunangoja kuona verdict.
Okay. So mi niko na hii concern. Like huyu msee, like constitution nasema like president anafaa kuwa na one year term au one something term peke yake, ama inafaa anaweza kuwa moja
nafaa kurun terms ngapi?
Eh.
akuje tena ingine akuje tena ingine.
Na constitution huwa ina restrict na hiyo 12 month rule. Si kaa course yako ni 4 years. Kitambo course kama Cored, hizi za Cored zilikuwa 3 years. So ungevai tu mara moja peke yake. Na yeye actually hiyo time alikuwa Cored. So chance yake ya kuvai ilikuwa mara moja akiwa undergraduate.
Oh.
So ukisha, unless watu wa medicine, mtu wa medicine anaweza vai hadi 4 times.
Four times.
But ukiwa course kama yangu financial engineering inachukua 4 years. So una restrictiwangwa na miaka yenye uko nayo, na pia course yako kaa ni ngumu. Unajua kuna hizi course zenye kuna kitu wanafanyanga class.
Unaenda tu kupiga story.
Nisalimie
Nakusalimia mbona?
Jemwambia poa.
SG nikuulize, huyu jamaa alisue nani? To be specific, alisue
The school.
constitution ama
Na mimi sijui mbona alishu.
shule in general ama nani?
Obvious, alisue Electoral Commission
Ama
Oh.
ile yenye iko in charge of elections na pia shule. Juu shule ndio iko, like shule ndio nafaa kukua.
Pia shule.
As in shule, Electoral Commission iko under shule.
So VC, alisue VC.
Hauwezi sema alisue VC, but ukisema alisue shule ni kama alisue VC pia.
Alienda Milimani Law Courts.
Yeah.
So VC anafaa kuappear before court.
Ah, hiyo kilifika aje JKUAT?
kwani VC ni lawyer? Lawyer bana, kwani kama kazi ya
Unaona pia wewe,
Hapana,
lawyer.
unaona?
nauliza, niko ground. Niko on mbaya, nauliza, sikia, sikia.
Mm.
Alisue shule, si ndio?
Mm.
Ameenda Milimani Law Courts.
Mm.
Buda, mimi nimekusue. So unafaa kuappear.
Okay.
Hapana, nimekusue.
Nafaa kuwa pia.
Msee.
Okay, sawa, lakini
Kwa koti hufai kuappear.
oh, okay. Oh, kama nani?
Hapana, jibu, kwa koti hufai kuappear. Nimekam nimekusue. So kuna sue na sua.
Eh, wewe umeona sasa?
Tuliambiwa hapo. Kuna sue na sua.
Umeona sasa?
English
Umeona? Umeona
Tulia,
America.
Chichi? Umeona?
tulia.
Umeona hii akili? Hii akili.
Tulieni, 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 tulieni.
Ah, si eh.
SG uko hapa, tulia. Mwenye anakuwa sued anaitwa nani?
Eh?
Nimekelea dhao.
Ha?
Mwenye anakuwa sued anaitwa nani?
Kuna petitioner
Eh.
na kwani thao ni kitu hatuna.
Suna.
Sema, sema.
Tulia, tulia nifikirie.
Eh.
Tulia nifikirie. Tuendelee nikifikiria.
Hapana, unajua kuna English ya UK, US na Jamaica.
Mm.
Sue na sua ni iko hapo Jamaica, ni kitu real.
Sua
Jamaica.
Like basi tuende kwa main point, si ndio?
inakaa kitu.
Alisue VC.
Ah,
Responded. Responded.
shikilia, shikilia.
Leta hiyo dhao kijana.
Tao.
Anaweza kuwa aje respondent kusema ukweli hadi nyinyi?
Sini mtu ana petition alafu sasa kuna respond.
Ana respond.
So,
Ngoja.
Ah, wewe, wewe.
Ndugu yangu.
Thao, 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 thao.
Unaenda.
Evidence kwa karatasi.
hapana, lakini unafanya research after hapa.
Kwa karatasi.
Ah, sikia, sikia.
Imebaki imebaki.
Sikia, alimsue.
Maneno imepotea.
Nani venye nilikuwa nasema kuna mtu anafaa kutokea before court, hiyo Milimani Law Courts kwenye alienda, si ndio?
Ah.
Nani sahii ametokea like na akasimama against?
Si unajua
Nani alisimama?
relax. JKUAT kuna nini, tuko na campus ingine Karen, kwa kuna watu wanafanya law, walienda kufanyia attachment hapo.
So
Ni attachment.
kuna venye tu hiyo kitu inakaa tu ingine by that siwezi cheka. Nikijiweka kwa situation ya so shule ilienda ikachukua students hapo tu waende wasimamilie, like hawezi lipia the lawyers,
Wakawapeleka hapo.
Sio yako internship.
Zi, sasa mko kama mko na lawyer.
Si ni mambo ya students.
Si ana practice law huko.
Eh.
Sana practice law.
Mbona
Ziva itakuwa vita.
itakuwa vita. Acha nikuulize swali lingine.
Okay, huyo unaita hivyo, unajua kwanza ni nani?
Je, kaa formation ya mani.
Ah ah. Usifike hapo tafadhali.
Eh, huyo mwingine ni Thiong'o.
Atu JKUAT.
Uko ishia?
Ah, zi bro. Hizi ni ghetto enda bro.
Huyu kijana anaibisha huyu.
Sikia. Hapana, sikuaibisha.
Mm.
Mimi sijai kuwa concern na kitu ya JKUAT. Hadi hizo show ndo maana utainiona like kwa hizo show. Juu na feeling like system ya JKUAT iko rigged as fuck.
Mm.
Iko rigged as fuck. Na nawaambia tu ukweli venye iko.
Tupatie reason ngapi? Ngapi hata mtu ngapi? Tatu tatu.
Sawa.
Patia jiji yake. Pea
Reason
Kwanza ataenda kuamend
yake. Nipe yangu. Eh.
tatu.
kwa Congress.
At the end of the day kwa hii room venye tumekaa, kuna mtu ako third year from first year ameapply bursary ya JKUAT.
Mm.
Hajaipata shit.
Jiko hata majikusa.
JKUSA ni hiyo system ya gava ya JKUAT. Kuna msee ameapply in short hiyo bursary.
Eh.
Tuguze main points.
Mm.
Eh.
Kuna msee ameapply hajaipata shit. JKUSA wajai sema criteria wanatumianga ku disperse hizo do.
Haya, atajua.
Mm.
Hiyo ni ya kwanza.
Anafaa ajibu hizo mbili, si ndio?
Mm.
Mbona kuna wasee wapati bursary? Mbona wakipatana like at the end of the day huwa wanasema like something M in ya bursary.
Mm.
Something M in ya bursary, si ndio? Ya tatu. Nataka ya tatu.
Eh.
Mko sure watafika Cohes? Hapa. Nasikia nimetumia letter School of Nursing. Z.
Na ziwe zifanyiwe hivyo.
Lakini naguza reality venye iko, si ndio?
Mm.
Haya, niambie like last finance like mkidisburse hizo do, ngapi mliweka kwa bursaries?
Mm. 5.3.
5.3 M, si ndio?
Mm.
Mi niliapply hiyo bursary, lakini nilijua manze niko cooked.
Mm.
Ndio maana
Niliapply lakini sijaipata response kama sijapata ama sikupata.
Mm.
Like mnapeananga aje School of Medicine, School of Nursing, School of Business? Mnatumia criteria gani kusema like ama bado mnatumia ile ya 1:1?
Mm. Ngori ya bursary. Okay, JKUSA kuna vile iko structured, sawa, on a serious note. SecGen, okay, kuna 7 posts. Kuna chair, kuna vice chair, kuna SecGen, kuna finance, kuna academic secretary, kuna accommodation na kuna sports. Kuna kitu inaitwa welfare committee. Welfare committee inakuanga exclusively under the vice chairperson. Vice chairperson ni mara mingi anakuanga Karen. So hiyo vacuum of power yenyewe inacreatiwa lazima chair achukue. So bursary committee yenyewe iko under vice chair na chairperson.
Na vice chair ako Karen.
Na vice chair ako Karen. So ngori inakujanga, that's the first. Hiyo ndio inakujanga shida ya kwanza.
So vice chair ako Karen na pia ana run main campus.
Okay, lazima vice chair atoke satellite campus. Vice chair hawezi kuwa main campus.
Unaona sikujua hiyo.
Lakini acha turudi kwa bursary. So by the way, personally sipendangi vile bursary imekuwa ikirun. Think hadi kuna point nilikuwa nimeandikia Dean of Students. Nilikuwa nimefanya investigation zangu. Kuna wasee fulani walikuwa wanaziuza. And okay, hiyo nayo ni kitu ndawaambia openly.
Nasikia hiyo. So already umesema.
Kumekuwa na hizo issues za sale of bursaries. Na kitu nimejaribu kupigana nayo, lakini ngori inakuanga na bursary, siwezi pigana student leadership, like sisi wote hatukuangi ati team moja. Kila msee ako na role yake. Mimi kama students ndio maana nileta watu wa Coca-Cola wafanye renovation. Hiyo ni territory yangu. But tukifika kwa bursary, kitu inaniumanga na bursary personally ni ile sijakuwa na power ya kucontrol bursary. So hapo kwa vile wewe inakuwa disbursed, kitu moja najua kuiba pesa like hiyo 5.3 million ikikuwa allocated kwa bursary, hauwezi toa hadi shilingi moja iende kwingine.
So inaenda kwa bursary.
Yote inaendanga kwa bursary. A certain allowance, tuseme kama ni 5.3, tuseme 200,000 itaenda kwa allowance ya committee, which to some extent wana deserve because wataangalia applications za watu kama 5K. Lakini ukikuja kwa the bursary itself, kitu huwa inibambi sana ni ile kuna wasee wananipigia wananiambia, huyu jamaa aliniambia nipee do nikupee bursary. So for bursary committee nda agree na wewe, though pia kitu ingine ndakuambia ni haziwezi uzwa zote. Juu kuna due diligence lazima ifanywe. Ndio upewe hiyo bursary for like 80% of the people lazima fee statement yako ikuwe stamped na student finance. As in, ukienda student finance, hiyo kitu ikishaekwa stamp, hakuna vile unaweza adjust. So ngori moja na bursary ni hiyo kuuza. Ile umepewa do na mzazi, unaongea na msee fulani, unakula hiyo pesa mnagawana na yeye, unapewa bursary.
Mimi nimesikia mara kadhaa.
So hiyo ndio kitu inaniumanga. Nadhani kwa vitu zenye nilikuwa nadai kuachieve nikiingia ofisi, hiyo sale of bursary sijawahi nibamba.
Inakuanga pesa ngapi?
Kiaje?
Like you bursary.
Hiyo bursary.
Oh, sinategemea mara mingi balance yako.
Oh.
So
Unapatiangwa percentage of your balance.
okay.
Sasa hapo kwa kuuza, okay. Inauzangwa the exact amount.
See.
Kuna watu wanauziwa the exact. Hiyo ndio inakuanga shida. Juu pia bursary zinakuanga political. Umeuliza mambo ya schools. Kuna time lazima itakuwa political. Kama umekosana na sometimes, si kila saa. Ukikosana na msee ako in charge of bursaries na wewe ni school rep, kuna vile school yako itasuffer.
So acha nitumie tu school yangu. So school rep wa School of Nursing ni Waemi ama ni nani? Ni John Waemi ama?
Sasa wanatuliza nani wanasomanga huko.
So John Waemi. John Waemi akikosana na huyo. So nataka kusema sisi ndio tutasuffer.
Saa zingine inakuanga hivyo. Juu ni yeye, okay, kuna zile direct applications.
Tunakatwa.
But unajua watu wana apply for bursary, kama hiyo time ilikuwa 5.3, utakuta imefika hadi watu 3K ama 4K. So kuna kuanga na priority fulani inapatianwa. Tuko 7 council members executive ya JKUSA, and then kuna 18 school reps, and then kuna 7 hall representatives. So tunapewa slots kama mi naweza pewa 5 ama 6. Tafuta watu wenye wako genuinely need you tuletee. So kitu ya kwanza, juu kuna hiyo direct, as in kabla tuanze kuchambua tu 5000, kuna wale wenye leaders wenyewe wanajua. Mi kama kuna watu najua like wanahitaji bursary.
Bedhi kama kutoka leo juange.
Sasa mi ni ofisi natoka.
Wani kutoka umetoka.
Mimi niko na swali moja.
So sawa.
Lakini mbona sawa sawa kiapply bursary like hawapati feedback kama wamepata ama hawajapata?
I think hiyo labda tu ifanyiwe system upgrade, zingine ziko automatic.
Recommendation.
Oh.
Juu huwezi tumia watu more than 1000 ama 2000 message hujapata bursary, hujapata bursary. Hii kuna vile inaweza kuwa ngumu. Na unajua wenye wanafanya bursary selection ni students kama wa sita.
Okay.
So pia kuna vitu zingine wanafaa kushughulikia.
Sikia SG. Tuende tu na exact numbers, si ndio?
Oh, umefungua calculator.
Numbers are always correct, si ndio? Numbers yuko sahihi. Ziwe but stats. Watu wanafanya hesabu wanajua stats ni kila kitu, si ndio? So umesema kulikuwa na 5.3 M. Nikuoneshe. 5.3 M. Haya. Ukasema ni watu wangapi wali apply? Around 5K. Si ndio?
Acha ni confirm kitu, sitaki kupatiana figures na authority. Hiyo naweza wapatia rough estimates.
Tunachukua tu rough estimation.
Danger hiyo ni sija tangu, okay, nimekuwa nikipatiana list at some point, but vitu zimekuwa zikiendelea huko ndani sikuwa naelewa.
Sawa.
So nili step back kiasi, but tufanye rough estimate ya 5K.
5K, watu 5K wali apply. To assume watu wakaamua tu like acha 5K wapate equal, si ndio?
Na balance.
Acha tuone kila mtu angepata ngapi.
Aya, toa kama 200K hapo. So fanya 5.1.
5.1.
5.1.
5.1 M.
Yeah, 5.1 M. Juu hiyo mambo ya allowance.
Alafu watu 5K, si ndio?
Ingekuwa thao, but kunakuwa na policy ya
Imekuja how much?
Kwa sababu
nakuja 1020.
Sawa. Unaona vile inakuja how much?
ina make sense, si kila mtu anaweza pata, ina make sense.
Sasa kila mtu.
Hesabu hiyo, hesabu iko sawa.
Haijawahi pita watu I think 500 na hufai kupata basari ya less than 3000.
Kuna beshte yangu ali apply by that. Hongera, alipatanga 4K. Nikaona kuna
So tukimalizia malizia, kuna hii event ya Coca-Cola ile ya magazine.
Na wewe unatokea graduation.
wazee.
Nilikuwa nadhani na graduate.
Tuliona ameweka graduation hadi akapatia chance Wazeepodcast tukasimama pale.
Mlituona hapo. Hiyo picha itaekwa hapo.
Wazee.
Ilikuwa kitu fiti by the way. Na hiyo event yote kila kitu kuita wasee ile kusupport hadi akatusupport.
Congrats manze.
We need such leaders manze.
Such leader.
Pamoja.
Kwanza huyo sex gen anaingia tena.
Akasupport Wazee Podcast.
Hadi
Umeset the bar.
Tuko naye leo.
Manze.
we need such leaders.
Oza.
Hadi mimi niko hapo to the lead.
Bana.
So ni maswali mbili tatu alafu tufunge, si ndio? Ili cost how much hiyo kila kitu ku set up? Guza tu rough estimation tukiwa tumeenda.
Ni JKUSA ilisimamia ama Coca-Cola?
Ni shule ama niko?
Kutoa hadi shilingi moja.
Hiyo.
What? Coca-Cola ile.
Ilikuwa mimi na Coke.
What the Buda.
Hey, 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 yeye na Coke.
Buda.
Eh? As in haikuwa event ya budget haikuwa imetokea hiyo time.
SG. Okay.
Mkipatana na Coke, Coke wanatoanga share. Share inatoshana aje? Ama wao run kila kitu, wanatoa kila kitu.
Yote.
Benefit unapata from Coke.
Benefit si walikuja kusupport event yangu. As in walikuwa na okay.
Wanajimarket pia.
Sijui acha nichukue the shortest time. Ukifanya event, pesa unapatia yangu haiwezi tosha. So unatafuta sponsors. So Coca-Cola walikuwa na sponsor event yangu.
Okay.
Benefit iko hapo ni wanaleta vitu kama tent na sound hivyo. And then kuna vitu lazima ningeshughulikia mwenyewe juu event ilikuwa yangu.
Ka celebrities kama wao wasanii.
Before utoke kuna ingine una nini hivyo?
Saa zingine. Kuna event moja bado haijaivana, itakuwa international. Itakuwa tunaleta watu wa China I think.
Hey.
Itakuwa wa China.
This same mama.
Chong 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 chong.
This yo
Nitajaribu ikuwe the same kabla exams.
Enda learn China, enda learn China.
waze.
Haiko sure.
Enda learn Chinese.
Kuna watu fulani wa China tunataka kujua watakuja lini Kenya.
Yeah.
Tunadai kuona kama itawezekana.
Yo ikiwa possible, wacha si Wazeepodcast tukajifundishe Kichinese kiasi.
In the meantime,
Ching chong chong ching.
tuingie ChatGPT.
Maybe tukimalizia, maybe anaweza tupatia overview ya ile kitu amefanya, anajivunia na ana recommend mwenye anakuja kuendeleza.
Shukran. So kitu ya kwanza nashukuru Mungu. Kuingia ofisi haikuwa rahisi na kukaa imekuwa hadi ngumu zaidi. So kitu moja nashukuru Mungu ni kujapoteanwa na yeye in all that. Kitu ingine ni kubaki tu vile nilikuwa nikiingia ofisi. Hii haikuwa rahisi pia. Hiyo ingine ni kuensure kuna as much as nimeweza hakuna kuuza bursary na kujaribu kurenovate student center. Kuna watu tumetafutia internships, attachments na kuensure that JKUAT iko kwa the face ya dunia. Nimeshukuru.
Karibu manze. So umesikia watu wetu hapa, si ndio? Face ya dunia.
Next SG. Huyu jamaa asha set the bar.
Manze.
So,
Usimwangushe na ukumbuke pia Wazeepodcast.
Wazeepodcast. Kwa kila event.
Ati mlisema simu si ya nini?
Simu si ya PDF nitumie sijui reports.
Simu si ya PDF.
Vitu hazitakuja exam.
So kijana, mzee wenu hapa Kai.
It's your boy AOS 254. Hello, ukishatuona ushapata busara.
Yeah. Mimi sina mambo mingi, nisalimie.
You feel the power.
Chekiane tena.
Kati hapo, kati hapo.